Inaweza ikakushangaza kidogo kwa hiki ambacho amekifanya Esma Platnumz kupitia ngoma ya Harmonize kwa sababu ya uhusiano wa hawa wawili. Kama tunavyojua Harmonize sasa hivi anamiliki record label yake ya Konde Gang, ambapo hapo mwanzo na ikumbukwe kwamba Harmonize alikuwa chini ya Diamondplatnumz na alimsaini kwenye record label yake ya WCB. So katika harakati za kutoka katika record label hiyo Harmonize, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vili happen hapo kati. Maneno yalikuwa mengi, vitisho vya hapa na pale, ugomvi, maplesi yalifanyika ya kutosha, kuongeleana vibaya, vijembe na vingine vingi. So ikapelekea hizi timu mbili Konde Gang na WCB kuwa kama paka na chui. Umeona bwana, walikuwa hawaelewani kinoma noma. So kupitia nyimbo ambayo ameitoa Harmonize Single Again, ni nyimbo ambayo iliwashtua watu wengi kwa sababu promo yake ilikuwa ni kubwa mno. Kwanza alianza mabango, tukaona mabango yamebandikwa, tukaona kwenye Insta story vitu vimechafukwa, tukasema jamani, Harmonize imekuwaje tena? Mambo yalikuwa ni mengi sana mjini. Ila tukaja kugundua kumbe ni ngoma ambayo Harmonize aliiachia siku ya Valentine ambayo ilikuwa inaitwa Single Again. So inaonekana ngoma hiyo kama imemgusa dada yake Diamondplatnumz ambaye anaitwa Esma Platnumz. Na ikumbukwe kwamba Esma naye ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanapitia hii situation ya usingo. Ikumbukwe mwanadada huyu alishaolewa na Pettimani wa kuacha, akaja kuolewa na Msizwa, ndoa nyingi hapo tukaziona na mahusiano mengi ambayo alikuwa nayo ambayo hayaku work out, mpaka akaachana na huyu, akaachana na yule, mpaka sasa hivi ameamua kuwa single na kulea watoto wake. Though inawezekana akawa na mahusiano ambayo hajayaweka public. Kwa hiyo ameamua kuvibe na ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Single Again. Ni ngoma ambayo inaelezea harakati fulani hivi za mtu ambaye amehangaika na mahusiano, anajaribu hapa, anajaribu pale, anajaribu kupenda, anajaribu kutengeneza mahusiano yake yakae vizuri, lakini at the end of the day yanashindikana, anabaki kuwa single. So ni ngoma ambayo imemgusa Esma Platnumz na ni ngoma ambayo kwa sasa Harmonize ambayo anatamba nayo mjini. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumposti dadake Diamondplatnumz the way anavyo vibe na ngoma hiyo, na hiki ndicho ambacho amekiandika. Ameandika, "Do people look better when they are single?" Akamtagi Esma Platnumz. Though Esma bado hajareply, ila ndo hivyo bwana, na watu wanaweza wakaunganisha dots kwamba imekuwaje Esma kaposti ngoma ya Harmonize. Je, haitaleta shida upande wa pili? Je, haitakuwa msala kwa kaka yake au mdogo wake? Kwa sababu tunajua wawili hao for now hawaelewani.